Uhali gani tena mpenzi mtazamaji wa Aneliusa DM TV, ni kualike kwa namna pekee katika siku hii leo. Mwandaaji anaitwa Joel Anaupa Nanauka na mimi naitwa Madata Daniel. Maisha bila kuwa na maono ni kupoteza muda duniani. Karibu tena kwenye tafakuri ya leo. Wanasema catching your vision, kuyapata maono yako. Maisha bila kuwa na maono ni kupoteza muda duniani. Swali la msingi kwa kila mtu analotakiwa kujiuliza ni kuwa amekuja duniani kufanya nini na anataka kuacha alama gani? Kitu kimojawapo kilimfanya Yesu afanye mambo makubwa na kuacha alama ya kudumu ni kujua amezaliwa kufanya nini duniani. Yohana 18 na lile fungu la 37. Kwa sababu hii nilizaliwa na nilikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli yote. Kasome kwa muda wako Yohana 18 na lile fungu la 37. Watu wengi kwa sababu ya mambo walioyapitia au wanayoyapitia wamejikuta wamepoteza mwelekeo wa maisha kabisa na kukosa maono, na hawajui wanachotafuta kwenye maisha. Yaani wako kwenye movement ila hawana progress. Mithali 29 fungu la 18 inatuambia, without vision people perish, but he that keeps his law happy is he. Pasipo maono watu huangamia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Kuangamia ni kupoteza tumaini. Kuangamia ni kupoteza mwelekeo. Kuangamia ni kushindwa kujua kama unaendelea mbele ama nyuma. Maono ni sheria, unatakiwa uiheshimu na uizingatie. Ukikiuka kuna madhara yake. Haijalishi wewe una elimu ya kiwango gani, kama hauna maono utazidiwa na mtu asiye na elimu. Haijalishi utapewa mtaji mkubwa kiasi gani, kama hauna maono utazidiwa na mtu mwenye mtaji mdogo. Kuna familia zilikuwa na utajiri walioachiwa na wazazi wao, lakini walipoteza kila kitu kwa sababu kinachoendeleza biashara sio mtaji mkubwa, bali maono makubwa. Nchi zenye rasilimali chache ila zina maono huwa zinafanikiwa kuliko nchi zenye rasilimali nyingi ila hazina maono. Wewe maono yako ni yapi? Unakwenda wapi? Unataka kuwa nani? Unataka kufanikiwa katika jambo gani? Maono yako ndiyo yenye nguvu ya kubadilisha hali yako ya leo na ya kesho. Asante kwa kunielewa bilahisi. Mwandaji ni The Great Master the Teacher Aneliusa DM kutoka katika channel ya Aneliusa DM TV. Ni follow, like na kucomment kuendelea kujipatia juzuu mbalimbali na tafakuri zaidi. Asante. Basi jipatie nakala hii kwa kutuma kwa M-Pesa 0759818901. Kwa WhatsApp andika tafakari, andika kuyaishi maono yako, nami nitakutumia soft copy. Asante.